Lakini ili tuwe na kampuni ambayo ni ina mafanikio au successful company, si ndio? Ni lazima tuangalie hizo component nne. Ya kwanza ni ubora wa huduma, quality service, sawa, or quality of service. Lakini client retaining and loyalty, hicho ni cha pili, sawa. Kwa tunaanza, cha kwanza ni huduma bora, cha pili ni namna gani ya kuwabakisha wateja wetu, namna gani ya kuwabakisha wateja wetu waendelee kununua kwetu tu na wasiende sehemu nyingine. Cha tatu ni kuongezeka kwa faida, profit growth, si ndio? Company profit growth. Lakini cha nne ni employee retention and satisfaction. Ni namna gani nyinyi wa staff mnaendelea kubaki kufanya kazi EMARIC, si ndio? Na namna gani mnaridhika na jinsi EMARIC inavyowahudumia au inavyowaenda. Namna gani mnaridhika namna uongozi wa EMARIC unavyowahudumia nyinyi kama staff. Kwa hiyo ubora wa huduma ni kitu ambacho kinasababisha kampuni yetu iweze kufanikiwa. Lakini tunapokuwa na huduma bora ndio inapelekea kuwa na wateja wanakuwepo, wanaendelea kubaki, kuendelea kuja kwetu, kutuchagua sisi tuendelee kuwahudumia na wanakuwa loyal. Na wateja wanapokuwa wengi na wanapoendelea kubaki, sisi wanatuongezea nini? Faida. Faida inapoongezeka ndio sisi tunaanza kupeana nini? Mishahara. Kwenye mishahara na sisi tukiwa na hamasa, si ndio? Tupo certified na tuna hamasa, maana yake ni nini? Tutatoa huduma bora, si ndio? Ukitoa huduma bora, wateja wanaendelea kubaki. Wakiendelea kubaki, kampuni inaendelea kupata faida. Kampuni ikiendelea kupata faida, na sisi incentives zetu zina nini? Zinaongezeka, tunaridhika na tunapata hamasa. Kwa hiyo ni mzunguko kama mnauona, si ndio? Kwa hiyo ni kitu ambacho ili tuwe na kampuni ambayo ina mafanikio ni lazima kitu cha kwanza tutoe huduma bora, wateja wetu waendelee kubaki na kuridhika, tupate faida. Tukipata faida na sisi tupate mishahara, tupate incentives mbalimbali, halafu tunaendelea kuboresha huduma. Kwa hiyo ni seko ambayo inaendelea kufanyaje? Kuongezeka.